Somo hili nalifundisha ni maisha ya watu, na watu wengi wako kwenye hali. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kimoja kinaweza kikafanya shetani akashinda ni wakati akili yako imetekwa na shetani, na shetani aanze kukuambia sasa, hata ukienda kanisani unapata nini, nini unaongeza, nini unapungua. Haleluya! Na ukiacha mawazo yako shetani atumie, basi anaweza kukupeleka pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka niseme kwamba wengine wanateseka kwa sababu ya pengine kuna mtu aliongea na wewe. Haleluya. Na pengine ulikuwa na matumaini ama na malengo mazuri, lakini akaja akaweka neno ya kuyavunja malengo yako na matumaini yako, na kila ukitaka kupiga hatua ile sauti inaongea, inakukumbusha. Sasa wewe hata si unajua wewe ni bure tu, inakukumbusha ukitaka si wewe ni bure tu. Sasa ile inaweza kuwa changamoto hasa kwa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Vijana huwa wanapata sana changamoto za namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unakuta tu mtu anakuja, hata kama ni kijana wa kisichana ama binti, mtu anakuja anakuelezea kimadharau na anakudharau, wewe si kitu, wewe si chochote, mpaka unaenda unajiangalia kwa kioo unasema kumbe mimi si kitu, si chochote. Haleluya. Lakini nimekwambia, sikia, nikakwambia maneno yako yana nguvu. Nikakuelezea juu ya ajali mtu aliyeipata wakati wamesikia gari imekatika breki, akasikia sasa kila mtu, lakini kuna kitu alitumia, ni nguvu. Akasema sitakufa, nitaishi, nisimulie wema wa Bwana. Ile ajali ilifanyika, na kweli hiyo maneno unaweza idharau, lakini ni nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema neno la Mungu kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu ya Mungu. Ni neno la Mungu katika station yoyote, kuwa na neno. Usikubali shetani anakuhubiria, maana mtu ambaye asiyekuwa na kitu anakuwa ni workshop ya devil. Kwa hivyo devil anafanya biashara zake pale ndani. Haleluya. Lakini ni wakati umefika, naomba uwe workshop ya Holy Spirit ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Holy Spirit anafanya kazi, anakukumbusha, anakuambia hebu angalia, Mungu alimwambia Joshua, ukitaka ufanikiwe, kitabu hiki cha Torati kisiondoke katika kinywa chako, na haya maneno yatafakari mchana na usiku, ndipo utapata kufanikiwa, na kila jambo ulitendalo utafanya nini? Utafanikiwa. Lazima kwenye maisha yako uwe na neno wakati wa changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nataka umsaidie jirani, mwambie hivi, changamoto yako, hebu mwambie tena, changamoto yako sio permanent, ni ya kitambo tu na itapita. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, ili ushinde kwenye changamoto, maana ujumbe wetu ni sehemu ya pili, ni tunaongea kuhusu zitambue silaha zitakazo kukusaidia wewe kupita katika changamoto. Zitambue silaha zitakazo kukusaidia wewe kupita kwenye changamoto. Lazima uwe na silaha ambayo itakusaidia wakati kila mtu ana sehemu ya changamoto. Kama una changamoto kwa ndoa, utakuwa na changamoto shuleni. Wanafunzi, saa ingine unapata changamoto hata ya school fees, hata kama hiyo huyu binti yetu hapa ametuelezea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nafurahia sana kijana wangu Gibson vile anakuja. Jamani, hebu tamani kuwa mtu wa kushuhudia, tamani kumwaibisha shetani, usinyamaze. Kunyamaza, Bwana Yesu asifiwe. Kila unapotangaza kwenye ushuhuda, huo ndio ushindi wako. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo zitambue silaha zitakazo kukusaidiaWakati wa Changamoto. Huwezi kuwa unashinda changamoto kama hauna silaha. Na silaha sasa tunaenda silaha, nataka niziongee sasa silaha za kushinda changamoto. Haleluya. Silaha namba 1, silaha, tambua Mawazo ya Mungu ya kuwa Mungu ni mwaminifu kwenye maisha yako. Hakuna kitu kibaya kama usijue uaminifu wa Mungu kwenye maisha yako. Unajua, changamoto inampatia shetani nguvu ya kukuonesha Mungu hakutambui. Haleluya! Yaani wewe si kitu, si chochote kwa Mungu, lakini anza kutambua hata katika maumivu unayopitia Mungu bado ako upande wako.
Amina.
Na si maumivu yanakufanya wewe uanze kuona kwamba ama hali fulani inayopitia kwamba Mungu hayupo pamoja na mimi. Mungu anakuwa pamoja na wewe kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye yeye anabaki kuwa mwaminifu. Hakuna kitu inapunguza Mungu. Haleluya! Hebu fungua kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakorintho ule wa kwanza mlango wa 10, nataka tusome mstari mmoja tu, mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari ule wa 13. Huu mstari unatusaidia kuelewa mawazo ya Mungu juu ya maisha yetu.
Amen.
Soma dada Josi.
Amen. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu,
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu,
ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo.
ambaye hatawacha mjaribiwe kupita muwezavyo.
Lakini pamoja na lile
Pamoja na lile jaribu. Soma hiyo, soma hiyo. Asante pia Mungu akuongezee neema ya kuendelea. Soma, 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 soma.
jaribu halikuwapata
Hebu mwingine halikuwapata
isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu.
isipokuwa lililo kawaida, ila Mungu ni mwaminifu
Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo.
ambaye hatawacha. Mungu ni mwaminifu. Sema Mungu wangu ni mwaminifu. Tangaza, Mungu wangu ni mwaminifu, hatawacha nijaribiwe kupita ile imani nilionayo. Kila jaribu linalokuja linatoshana na imani yako. Kila jaribu linapokuja linatoshana na imani yako. Kama wewe ni mshindi, shout hallelujah. Sema nitashinda. Bwana Yesu asifiwe. Kila jaribu linalokuja, Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Hebu soma Yeremia 29:11. Sikia. Yeremia 29:11.
Amen.
Yeah.
Yeremia 29:11.
Yeremia 29:11.
Maana nayajua mawazo
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapatia ninyi tumaini.
ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ili ushinde na kupatia silaha za kushinda, ya kwamba mawazo ya Bwana kwangu ni mazuri siku zote. Bwana ananiwazia mazuri, hata shetani akinicheka, namwambia shetani, devil you are liar. My God, hallelujah. Mungu wangu ananiwazia mema, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, wakati hakuna kujua mawazo ya Mungu juu ya maisha yako, shetani anapata kukutengeneza kwenye ukuta, akutegemeze. Lazima ujue mawazo, maana nayajua mawazo,
Maana nayajua mawazo ninayowawazia.
ninajua mawazo ninayowawazia. Huyo ni Mungu anakuwazia, ndugu yangu Mwandoe, dada yangu Chai, Mungu anakuwazia. Kijana wangu, Bwana Yesu asifiwe. Kijana wangu Samson, kuna mawazo Mungu anakuwazia. Lazima hatima yako itasogea, lazima ndoto yako itakwenda, hata kama kuna circumstances katikati, hata kama kunaonekana kuna vitu haviende, lakini usife moyo, unamtumainia Jehova. Jehova atatengeneza njia. Haleluya, haleluya. Kama ni chuo kikuu utakwenda, kama ni university utakwenda, hata kama kunaonekana kwa sasa kuna shida ya school fees, usijale, unamtumainia Wameizima ndoto ya Yusufu, wameizika. Kwanza maandiko yanasema walipomuona Yusufu anakuja ametumwa na baba yake, wakasema yule brother wa ndoto ndio anakaa. Unajua sometimes kuna majaribu inatokea mpaka ukitokea unaitanishwa na ile jina yako ile wamekubandika, wanasema Kasongo ndio huyo ametokea. Haleluya! Yaani unabadilishwa majina. Unajua sometimes, haleluya, lakini anasema bado nitajenga kanisa katika ikulu, nitainua Jehova, nitainua madhabahu hapo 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 hapo. Kama kuna kitu umepiga Goliathi, God ni kujenga nyumba ya Bwana, ni kuinua ufalme wa Bwana. Haijalishi sitakaa ikulu milele, lakini kwa Bwana nilichowekeza nitaenda nacho mpaka heaven. Haleluya! Unajua watu hawaelewi, wanasema kama wanataka kuweka kujenga pale ikulu kachachi, tangejenga kwa sababu ile chachi si yake, chachi ni ya Bwana. Hata akimaliza ataondoka, kuna mwingine ataingia, akiingia ataabudu pale, yule yake ishaandikwa mbinguni. Wacha nikwambie, kazi ya Mungu unapofanya haina hasara. Kuna watu wanauliza, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hatujengi kanisa kwa sababu sisi tuabudu, tunaweza jenga wengine waabudu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza jenga wengine waabudu, lakini Mungu kani ile Solomon alijenga. Solomon, wajua Daudi alikuwa ajenga, Mungu akamwambia Daudi, utalijenga kunako chako, lakini nitainua mtu. Solomon akajenga. Daudi aliwekeza, lakini Solomon alipojenga, Bwana Yesu asifiwe. Solomon hayuko, lakini hata leo liko hekalu la Solomon, hekalu la mabilioni ya pesa, hekalu la mabilioni ya pesa. Alipomaliza akatoa sadaka za mang'ombe na saba na bilioni na bilioni, mpaka Mungu akashuka akasema, hey, Solomon, haleluya. Mtu atakayekuja akilia nitasikia nikiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kila sasa wanamuona nani? Yusufu anakaa. Wanaambia na brother yule watoto anakaa Mr. Maono. Yaani wanakuita everything. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanatumia kila wadi ambao wanasikia. Lakini jamaa bado yanakaa. Haleluya. Unaanza kutengenezwa na Bwana. Nataka nikuambie, endelea. Biblia inasema Mungu kwetu ni mwaminifu, hata kama jaribu litakuja, yeye atashughulika, atatengeza mlango, atatengeneza njia, inatengenezwa. Ambia mtu njia inatengenezwa. Ambia mtu njia inatengenezwa. Unajua vile Mungu anatengeneza njia? Kama hujui uliza Musa. Musa anaambiwa wana Israeli, angalia adui wanakuja. Mungu anamwambia songa mbele, hawatawaona tena. Anasema nasonga na bahari, ambiwa kukangalia, niko na fimbo, piga. Wa Mungu akatengeza njia, wakapita kwenye nchi kavu. Hivyo ndivyo anavyotengeneza hata kwenye maisha yako anatengeneza, kwenye masomo yako anatengeneza, kwenye biashara yako anatengeneza, kwenye kazi yako anatengeneza, kwenye ndoa yako anatengeneza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anza kubadilisha msemo wako. Sema sitakufa, nitaishi. Nitasimulia wema wa Bwana. Changamoto inataka uanze kuongea kinyume. Haleluya. Anasema hebu tupeni hii changamoto tumsikie vile ataongea. Si unajua alimwambia, si Ayubu umemzingira. Hebu acha nimtandike kidogo kama hatabadilisha msemo sema. Mungu anamwambia yule jamaa namuelewa. Amejaa neno, umwezi. Nipate chance. Wataka chance gani? Nipige mali zake, nipige biashara zake, nipige mashamba yake, nipige kwanza. Mmoja maandiko anasema mtu akatokeza, tulikuwa tunachunga ng'ombe, radi ikaja ikapiga. Oh, mara si ghala ya ngano imeungua. Mara shamba la viazi magunia yote yameungua. Ayubu yeye anasema jina la Bwana lishukuriwe. Haleluya. Mwisho Shetani amerudi akaambia Mungu. Akauliza, amesemaje jamaa? Amesema jina lako lishukuriwe, lakini nafikiria kuna pigo moja nikimtandika vizuri atabadilisha msemo. Akauliza mimi, niambie sasa nimchape vidonda mwili mzima kama atasema wewe si Bwana. Akamwambia yule jamaa namuelewa, uko sawa. Hata nikupate bora usiguse roho. Roho niachie, roho ni yangu, mwili tandika. Katandika. Ayubu yuko kwenye majivu ya moto, analala, anajipaka majivu mwili mzima, anawashwa. Mama anamwambia, mume wangu Ayubu, bado umeshikana Yesu ni Bwana. Anasema Yesu ni Bwana dada. Bado Yesu ni Bwana. Asema lakini mume wangu, kama wewe Mungu angekuwa anasikia maombi yako, ungepitia hii. Si ukufuru tu ukufe. Kaambia, sikiza, usiongee kama mmoja wanawake wapumbavu. Tupate tu mema, hata tusipate jaribu. Hii jaribu inanipeleka kiwango kingine. Tena kana Mungu wangu, mimi naenda zangu. Ayubu akiita njoo nisugue. Ai, mwambie Mungu wako akusugue. Hey! Yaani madharau zilianza. Haleluya. Yaani anachokorwa. Nimesema wakati wa majaribu yako, omba Mungu, Mungu akukutanishe na watu wa sawa. Maana unaweza ukapata jaribu ukakutanishwa na mtu aliyekufa kiroho kabisa. Anakwambia na bado hata hiyo chachi unaenda. Bado ni yule pastor, ni yule siku hizi nasikia ni bishop. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka utingishe utingishike. Lakini Biblia inasema Ayubu hakumkufuru Mungu kwa kinywa chake. Na ndiposa nimekuambia pale katika Methali 6:2. Hebu Elizabeth tusomee, sitaki ni Josi natoke pale. Methali 6:2. Sikia vile inasema.
Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako,
Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Hebu Josi ni uko nayo? Wacha Josi na tusomee tuiweke mbele. Haleluya. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, tena umekamatwa. Vitu mbili, umetegwa na umekamatwa. Kutegwa ni nini? Shetani kila wakati anangojea. Maana Biblia inasema kwa kinywa mtu ukiri hata kupata haki.
Amen.
Haleluya. Alafu tena kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Tuko pamoja?
Amen.
Hiyo imetosha ama utasoma?
Methali 6:2. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa. Tosha. Sometimes fikiria sana zile watu unatoa mbele za watu. Unaweza ikiwa mtego kwa maneno yako, unajiingiza tu mwenyewe kichwa kichwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Saa ingine hata usipotoa ushuhuda pia nashukuru. Maana sometimes unakuja, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shetani akanikanyaga wapendwa. Wacha anikanyage. Akatoka mama kwa tumbo akaja kwa mgongo wapendwa. Akanikanyaga. Sasa wewe umekuja kushuhudia vile shetani ananitesa. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tangaza, niliona jaribu lakini Bwana akatengeneza mlango, nikatoka nikajipuka chwa. Sema nikachomoka. Sema nikachomoka, chomoka, chomoka, chomoka. Sema utachomoka chwa. Unajua mlango huwa ni wa kuchomoka. Na wacha nikwambie, Mungu hatengenezaji mlango mkubwa, anataka mtu apenye. Sema mlango wa kupenya. Bwana Yesu asifiwe. Unachomoka kwa vita, kila nira iliyokufunga, haleluya, itaharibika. Sema kila nira iliyonifunga Mungu ataiharibu. Nira iliyofunga afya yangu leo itaharibiwa, na leo ninapona, na Mungu ananipatia afya. Tangaza afya ndani yangu, tangaza kuanzia leo napata afya. Wacha Unajua hivi umekula ugali wa mwisho na unasikia kama roho inapiga kwa mbali. Hey, haleluya. Sema napokea afya. Soma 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 Yeremia hiyo 30 30. Yeremia 30 uone.
Amen.
Vile watu wanasema kwa mbali ndio hapo sasa. Unasikia confusion zingine mpaka unashindwa, ai God. Hata unaanza kumpangia Bwana dua. Bwana hata nikija waenda wapi? 8.
Amen. Yeremia 30 mlango wa 8. Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako,
Nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako,
nami nitavipasua vifungo vyako,
nami nitavipasua vifungo vyako,
wala wageni hawatakutumikisha tena.
tena wageni hawatakutumikisha tena.
Amen.
Kila mtu aliyechukua nyota yako, aliyechukua ndoto yako, aliyechukua bidii yako, aliyechukua chochote cha ambacho ni chako, na sasa hivi uko kwenye mng'ang'ano wa kimaisha, leo natangaza nira hiyo Bwana anaenda kuiangusha katika. Soma tena dada, eh?
Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi,
Itakuwa katika siku ile, amesema nani? Bwana wa majeshi. Endelea.
nitaivunja nira yako, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako.
Nitaivunja nira yake aliyekuonea itoke shingoni mwako.
Amen. Nami nitavipasua vifungo vyako.
Hebu ngoja, nataka ujikomboe. Sema kila nira aliyenifunga nira ya mateso yale napitia, yale maumivu, kuna mtu amesababisha hiyo nira ya kichawi, ya ongea kwa ujasiri, hiyo nira ya kiuganga ikavunjike katika jina la Yesu. Kuna watu wamefungwa nira na hata waongee ni ile nira. Sasa unafikiri hiyo nira itakuachia hivi? Ongea kwa ujasiri, endelea dada.
Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako, nami nitavipasua vifungo vyako,
Hiyo nitapasua vifungo vyako,
wala wageni hawatakutumikisha tena.
hata wageni hawatakutumikisha tena.
Amen.
Wageni ni wale wanakutembelea usiku wakati umelala, hao wageni wanaokutembelea usiku, hao wageni wanaokuja kwako kwa ndoto, hao wageni hawatakuja tena. Bwana atapasua vifungo vyao katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sema kila wageni wanaenda kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Nisome 17, 18 to 19.
Amen. Amen. 17. Maana nitakurudishia afya,
Maana nitarejesha afya.
nami nitakuponya jeraha zako.
Sema ninaenda kurejeshwa afya. Hebu ongea kwa ujasiri, naenda kurejeshwa afya. Afya yako walioiba. Unajua kuna watu afya yao imeibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Afya yako imeibiwa kila siku, afya yako ni dhaifu. Leo Mungu anasema nitakurejeshea afya. Sio anasema?
Amen.
Haleluya. Maana nitakurudishia afya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mwanaume na afya kweli. Haleluya. Nami nitakuponya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Atafanya nini? Ataniponya jeraha zote.
Ponya. Amen.
Asema nani?
Bwana.
Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambayo hapana mtu atakaye. Bwana Yesu asifiwe. Wamesema wewe ni mwenye kutupwa. Unajua maana ya kutupwa? Yaani kuna mtu hana thamani hata kwenye maisha yake, ni kama ametupwa, hata hakuna mtu atawakoa anamfikiria, hakuna mtu anamfikiria. Lakini ina habari njema, iende ikawa hawakufikirii. Yuko Mungu anasema, na yajua mawazo ninayokuwazia si ya mabaya, kukupatia matumaini katika siku zako zilizo mbele. Naona mbele iko sawa. Haleluya. Nimeona vilibu vingine vimebandikwa kwa magati, mbele iko sawa. Bwana Yesu
Hema ya Yakobo zilizohamishwa.
Nitazirudisha hema za Yakobo. Yaani wakati Mungu anaenda kurudisha, nimekuambia wakati Mungu anakukumbuka lazima alete urejesho. Afya yako inaregeshwa, pesa zako zinaregeshwa, hata kama walizika pesa zako. Wacha nikwambie, kuna watu wanaila, kuna watu wanaila, kuna watu wanaila. Yaani wewe unaenda kama ni kule kwa ushago, hata si ushago, hata bafoni. Yaani kuna mtu anakuja ako na shida, wewe una ile roho ya upendo na huruma, unampatia 500 badala aende akakule mkate na watoto wake ama akafurahie, anaichukua anaenda anaizika ili akupige tu kifedha. Hebu Mungu anasema anaenda kufanya kitu. Soma, soma hiyo, soma hiyo. Anza hiyo. Ni 18.
Amen. Bwana asema hivi: tazama, nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake,
Bwana ndio anasema. Na kuyahurumia makao yake.
nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe.
Sifiwe, endelea.
Amen. Nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake.
Kwa Mungu kuna matumaini. Usizimie, usife moyo. Mungu atakupa nguvu katika changamoto unayopitia. Usizimie, usizimie, wala usianze kusema sijui nimepitia hichi, hakuna mtu amekuja. Wacha nikwambie, usizimie. Mungu anaenda kukupatia nguvu. Yaani kwa maneno mengine, Mungu anasema yeye ni mwaminifu. Mungu akiwa mwaminifu anatengeza njia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Isaiah 40:28.
Amen.
Isaiah 40:28 jamani.
Amen.
Oh, Mungu wetu ni mwaminifu, nakwambia.
Amen.
Mungu ni mwaminifu kabisa. Hebu tuanze soma 28.
Amen. Isaya 40:28. Je, wewe hukujua?
Wewe hukujua, hukusikia, yeye Mungu wa milele.
Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Hazimii wala hachoki. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wakati Mungu anakata tamaa. Anakuuliza Isaya, je, wewe hukusikia ya kwamba Mungu aliyeumba mbingu na dunia, yeye hazimii wala hachoki? Katika shida zako usiseme nimemuita Mungu mpaka amechoka. Kuna watu utaenda kwako watachoka, lakini kwa Jehova hatachoka wala hatazimia. Mashida yako leta, mashida yako peleka. Haleluya! Kuna watu wengine hata simu yake ikilia anashika hivi anaweka kando, hata akiwa na mwenzake anakushike simu hapo, acha na huyu ni mbele mbele anasumbua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simu inaita kwake na kati, na siku hizi wanaiseti inaita vizuri, mara 4 mara 5, ati hiyo simu inatumika iko voice note, na kumbe sio voice note, kumbe imesetiwa kwenye seti, tena imesetiwa tu kwa jina lako peke yake, lako ndio kupiga ndio hivyo, lakini kwa wengine inaingia fasta fasta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie wataondoa hiyo. Utakuwa unapiga wazi tu ashashika haraka. Halo? Sema habari za masiku nzuri, biashara zinaendelea vizuri. Bwana niko broke suni, hata umefanya vizuri umeongoza ukanipigia yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hukusikia, hukujua Mungu hachoki wala hazimii. Mungu wetu hazirai. Ambia neighbor, Mungu hazirai. 1929 huwapa nguvu.
Huwapa nguvu wazimiao,
Yeye ndo anatuongezea nguvu tunapozimia.
humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
Wewe usiyekuwa na uwezo, Mungu kazi yake ni kukuongezea nguvu. Sema kwenye changamoto ataniongezea nguvu. Ongea kwa ujasiri katika changamoto ambao ninapitia kuanzia leo, natoka na neno moja katika nyumba hii, Bwana ataniongezea nguvu. Nitashinda hayo majaribu, nitashinda hiyo biashara, nitashinda. Yeah! Yeye ataongeza, atakuongezea nguvu.
Amen.
Changamoto itashinda. Tunazungumza zijue silaha za kushinda nini? Changamoto. Nimesema tunazungumzia nini? Zijue silaha za kushinda nini? Haya, Sijue silaha za kushinda nini? Changamoto. Jua silaha za kushinda changamoto. Ya kwamba Mungu hachoki na wewe. Watu wanaweza choka. Haleluya. Nisikia mwimbaji mmoja akisema kwa Mungu hakuna appointment. Sio unafika kwa ofisi unakuta secretary. Hello, boss, niko na appointment. Ni basi. Fanya appointment tunatembea. Tunakula miguu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa Mungu hakuna appointment. Anytime, saa 8 za usiku niko mwanangu. Saa 9. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama kuna watu wanaweza tu wakasikia injili hivi tu wageni na wakaamini. Na mtu anaweza kurejesha. Tunaongea tu rahisi. Oh. Mungu atakurejeshea katika simu yako. Na hivi tu. Bwana Yesu asifiwe. Amini. Amini. 29 eh?
Amen.
Sasa twende sasa.
Amen. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka,
Hata vijana watazimia watachoka, wataanguka. Bali yeye anayemngojea Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka.
watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Tumainia Bwana. Haleluya.
Amen.
Katika Zaburi ya 45 tunasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio, msaada utakaoonekana tele wakati wa matatizo. Tumainia Bwana. Nimekuambia, nisikize, mimi najua changamoto. Changamoto, sometimes unaweza kuwa na changamoto, kuomba huombi, kuimba hata ni sauti ya kuimba hamna, hata ukiketi huwezi keti, kusimama yaani hujui uende wapi. Haleluya. Hiyo ndio time kuwa kama chizi, kimbia kanisani. Kuja naomba kwamba nifungulie church. Ukiona huwezi keti, wewe lala hapa, jibingirishe ukiwa low. Hapo tulia mbele za Bwana. Utaona Holy Spirit atakutembelea. Atakaa karibu na wewe. Mwanangu, hicho unapitia tumekiona. Na hapo umekuja huko mahali pa sawa. Lakini sasa wewe ndio uko na changamoto, ndio uko sasa umefungulia muziki. Tena muziki sasa si ya Yesu. Madebedebe, madebedebe, debe. Sasa hata unajua wale warembo. Yaani anapita barabarani wanaume wanavunjika shingo wa kurudi nyuma hivi kuangalia, wanamsindikiza na macho mpaka anapotea. Unasindikizwa tu na macho, huyo unapita jamaa anasimama. Ukimuuliza unafanya nini? Ah, hata sijui. Haleluya. Beautiful. God anafanya vitu beautiful. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye alikuwa yuko empty, hata nyungu haikuweko. God akaweka nyungu yake. Haleluya. Sema huyu ni Mungu. Sema katika changamoto, kuanzia leo natoka hapa nikiwa mshindi kwa yale nimepitia, yale yaliyonisababisha imani yangu kushuka. Leo naongezeka imani, naongezeka imani, naongezeka imani, naongezeka imani katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, endelea kumwambia Bwana,